Baby, namba yangu hujaikariri. Kama unabisha hitaji.
Mimi nisiikariri namba yako 07 53 41 14 13.
Ehe. Hapo kwenye 13 mwisho nikajua utachanganya. Kumbe umeikariri bwana. Ah, jamani, lazima.
Hii Pacome sasa hivi anadate na nani? Mbona muda wote anapiga nje tu?
Mambo ya mpira mnajua
Ngoma ngumu hii. Unadeko mjinga wewe. Badilisha hiyo. Hiyo hii umekaa nayo siku ngapi?
jamani.
Nani? M.
Namba ngeni.
Usipokee. Namba ngeni usipokee, acha.
Huwezi kujua.
Eh?
Huwezi kujua, ngoja nipokee. Halo? Ah. Ah, okay. Du. Sasa kwa hiyo mko wapi? Yaani eneo gani? Ah. Basi nakuja sasa hivi, nakuja.
Na? Na.
Shangazi na mama mdogo Amina anasema mtoto amezidiwa akiwa anampeleka hospitali, wako kule chini.
Ndo amekupigia.
Inabidi tu niende chapu nikawasaidie.
Kwa nataka kuondoka saa hizi au?
Sasa jamani, ni matatizo. Kwani ni vitu nimeomba mimi?
Sasa ngoja.
Ngoja tu niende.
Sasa wewe na begi yako. Kwa kuwa nakupenda ngoja nikusindikize, sawa?
Hapana bibi, ungebaki tu.
Hapana, upate matatizo, mimi nibaki tu sasa itaonekana kama nimefurahia.
Tuko watatu.
Eh?
Tuko watatu tunatosha.
Twende bwana, hapana, acha.
Kweli?
Nitaangalia hata baadaye hata kesho. Nitasikiliza hata nani matokeo.
Una uhakika?
Twende bwana. Sasa uache hivi uende upate shida. Habari za saizi?
Salama kabisa.
Salama. Eti haujatuonea mama kapita hapa na mtoto anaumwa?
Wamama mmoja hivi wawili wamebeba mtoto. Wameniambia wako maeneo haya.
Oh, nimewaona wamepita sasa hivi, wameandika hivi. Wamepita sasa, hawajafika mbali. Kama ukiwakimbilia unawakuta, yani bado wapo karibu.
Ah, wameenda hivi eh?
Sasa hivi.
Ah, okay, sawa. Baby, huwezi kuamini nimesahau kufunga mlango.
Kwa tunafanyaje sasa?
Yaani mimi naona ungerudi nyumbani maana pako wazi, ungerudi nyumbani alafu mimi ningeenda tu kuwafuata.
Sawa.
Baba, kama hutojali naomba lift unisogeze pale mbele.
Ah, usijali. Kwa vile na mimi naelekea huko huko, nitakupa lift. Twende ili uwawahi.
Ah, sawa.
Sawa.
Nashukuru baba. Sasa kumbe bado wenye roho nzuri mpo. Asante. Take care. Asante. Unipigie simu sawa?
Ila we naye umezidi. Michezo 9 kweli. Kwa kazi gani uliokuwa nayo? Unawezaje kuilipa hiyo michezo yote hii?
Mambo.
Tafadhali. Poa, vipi?
Sasa naweza nikapata namba yako?
Hamna shida. Ila samani, unaweza ukawa na 18,000 hapo kwenye simu, benki au ipo kwenye kibubu nyumbani.
Mimi situmiagi vibubu mimi.
Unafanya kazi gani?
Ndo nimeajiriwa leo, nafanya kazi Uwazi Natural Herbal. Unasikia, unaona hii hapa? Hii inaitwa kiboko ya kibamia, inarefusha. Na hii inaitwa furaha ya ndoa. Inanenepesha. Mabosi zangu hawa. Ama. Naomba nikupe darasa kidogo. Kwa nini wanawake wa sasa hivi wanapenda sana hela? Unafikiri mababu zetu zamani walikuwa wanaishije wakati hawana hela? Okay.
Nisikuchoshe. Lengo langu nilikuwa nataka tutafute hoteli nzuri ya bure tupumzike.
Kaka, ungeenda ulipokuwa unaenda.
Eh?
Ungeenda ulipokuwa unaenda.
Nipe namba uliyokubali kuni.
Nenda.
Dada mambo.
Wewe.
Okay, leo tumekuja na solution ya kwa wanachuo ambao wanamaliza chuo hawapati kazi.
Wanalalamika sana kwamba unamaliza chuo afu kazi hamna.
Sasa tumekuja na solution jinsi ya kupata kazi baada ya kumaliza chuo, upate kazi ndani ya masaa 24.
24 tu.
Ndani ya masaa 24 unakuwa ushapata kazi. Hii ni kampeni ya Tokomeza Kujiajiri. Watu wote mtaajiriwa mliomaliza vyuo ndani ya masaa 24. Una vitu vichache vya kufanya.
Kwanza hakikisha umemaliza kweli chuo. So unaenda kuomba.
Hakikisha ni mwanachuo kweli. Yaani sio umekaa hapo unaangalia kumbe hata chuo chenyewe hujamaliza au usomi hata chuo.
Nishagundua wanakosea siku ya kuomba.
Yaani cha kwanza zingatia siku ya kwenda kuomba hiyo kazi. Unapata kazi ndani ya masaa 24.
24.
Haya, tuna siku 7 za wiki.
Okay.
Tuna Ijumamosi, tuna Ijumapili, tuna Ijumatatu, tuna Ijumanne, tuna Ijumatano, tuna Alhamisi na tuna Ijumaa.
Jumapili, Ijumaa, Jumanne, Alhamisi.
Sasa kwenye hizo siku 7 toa mbili hizi. Hizi mbili ni Jumamosi na Jumapili, ni siku za mapumziko. Huwezi kwenda kuomba kazi siku ambazo ni za weekend.
Kwa sababu sasa ukiangalia Jumapili watu wanakuwa kanisani. Asi utamkuta bosi, haiwezekani.
Umeona? Kwa hiyo zimebaki siku 5 tayari. Tuna
Tuanze na Jumatatu.
Haya, zimebaki Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, si ndio? Ijumatatu hii huwa ni siku ambayo watu wamerudi kazini baada ya kutoka weekend. Kazi huwa ni nyingi sana ofisini. Usiombe kazi hii siku.
Hii siku kila bosi anakuwa anawaza mambo ya weekend, alafu anakuwa mambo mengi sana ya kufanya.
Mambo mengi kiasi kwamba ni ngumu kukuamini wewe kwamba umekuja kwa niaba ya kufanya kazi kweli au kupambania maisha yako.
Sikiliza kwa makini.
Kwa hiyo hapa ni lazima usije kwenda kuomba kazi kwa Jumatatu. Utatushukuru baadaye.
Kutoka Jumatatu tungeenda Ijumaa.
Haya. Jumatatu hii tunaitoa. Ijumaa hii huwa ni siku ya michezo shuleni, afu huwa ni siku fupi. Ni ngumu sana mtu kukupa huo muda wa kusikiliza.
Kweli. Kweli hata
Watu wanakosea, mtu anaenda kuomba kazi Ijumaa kweli.
siku ya michezo.
Kwa hiyo hata ukipeleka hii fomu atakwambia iache, tutakupigia. Yeye anaitunza ili Jumatatu aanze nayo.
Ijumaa usiende.
Jumatatu akirudi anakuwa na kazi nyingi, anaitupa, anaifuatilia. Kwa hiyo usiombe Ijumaa.
Ijumaa usiende.
Jumatatu na Ijumaa zitoe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumebakiza siku 3, Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
Na Alhamisi.
Tunapambana kuonyesha jinsi ya kupata kazi ndani ya masaa 24. Haya. Alhamisi bana huwa ni mara nyingi wafanyakazi wengi akili na lodi kuelekea Ijumaa, siku ya mapumziko. Yaani
Wanawaza weekend, wanawaza weekend. Usiende, usiende.
usiende Alhamisi.
Wewe utaenda kuwa wabongo unavyowajua wewe.
Usiende Alhamisi. Ndio wale wewe acha fomu tutakupigia. Usiende Alhamisi, kwa hiyo ibaki Jumanne na Jumatano. Sasa Ijumatano mara nyingi hii Jumatano huwa ni siku ya vipindi vya dini mashuleni.
Ni vipindi vya dini ya
UKWATA, CTYCS, nini takadini, nini wale? Wale
nani, ni sema tu kiufupi tu ni siku ya vipindi shuleni.
vipindi vya dini shuleni.
Usiende, usiende.
Usiende hii siku.
Wanawaza
Yaani ni siku ya ibada, ni ngumu sana kusikilizwa. Haya, inabaki siku hii moja, Ijumanne.
ya Jumanne. Jumanne, Jumanne wanasemaga ni siku mbaya. We Jumanne wanasema ni siku mbaya.
Siku ya majini yanafunguliwa.
Hiyo ni siku ya majini sijui wanasema. Usiende we Jumanne tena ndio mbaya kabisa.
Ni siku ya mikosi.
Hapa tumebaki na siku gani?
Hamna siku. Hamna siku. Kumbe kazi ni ngumu hivi. Au waende Jumatano siku ya dini wakasali, tuombe Mungu awasaidie.
Eti waende au Jumapili waende kanisani. Halafu kazini. Kwani wewe uliwahi kuomba juma ngapi ukakosa?
Sasa hamna siku iliyobaki. Kifupi bana tujiajiri tu.
Tujiajiri uende siku zote.
Tujiajiri tu, kazi hamna.